Pendo, hizi kondomu zinafanya nini kwenye pochi yako? Na kuuliza kondomu zinafanya nini kwenye pochi yako?
Naona sasa humu ndani tumeshakuwa na vibaka. Tena sio vibaka, ni mwizi. Alokupa ruhusa ya kukagua pochi yangu ni nani? Na hata hivyo, yaani kwenye pochi humu kuna vitu vingi, kuna heleni, kuna cheni. Yaani ulichokiona ni kondomu tu. Eh? Ulichokiona ni kondomu tu humu ndani.
Hivi wewe ulishakuta hizi kondomu kwenye pochi yangu mimi?
Jamani. Sasa mimi nikaangalia kutafuta nini sasa huko? Na hata hivyo ni uamuzi wako tu. Kwanza hizo kondomu zinakaaje kwako hauna pesa? Hivi we una pesa ukae na kondomu? Kingine, na ungekuwa unaulizia kazi huko mtaani kama unavyoulizia hizi kondomu, nahisi ungekuwa baba mzuri humu ndani.
We Lami. Lami. We Lami. Nimekuja hapa. Nataka nikwambie kwamba sitakuwa na mizunguko. Unaweza kuondoka tu ukaendelea na mambo yako mengine.
Okay.
Hebu eti. Mbona unaona kama uko sawa? Una shida gani kwani?
Usijali kuhusu mimi, nipo sawa kabisa. Kikubwa nimefika sehemu ya kazi.
Basi wacha nifanye kazi. Na kwa sababu umesema leo hauna mizunguko yoyote, basi mimi ngoja niendelee na mambo mengine.
Okay, sawa.
Baby.
Poa.
Na vipi, mbona umechelewa sasa hizi?
Kwanza bibi wangu naomba tu nisamehe sana. Si unajua mume wangu kanichanganya sana, afu alitaka kuniharibia siku ya leo yani. Nilikuwa zangu ndani nimetulia najipamba pamba ili nijiandae kutoka. Mara simu yangu ghafla ikapigiwa. Kutoka tu sebuleni kupokea simu, narudi chumbani kumkuta nakagua pochi yangu.
Yaani mmeanza kukaguana hadi kwenye pochi?
Mimi hata sielewi, si anataka kwa kibaka yule.
Ila umeniudhi sana. Umechelewa, mimi najua labda kuna nini. Kumbe mmeanza kukaguana sasa hivi. Hivi unahisi hata tunapokuwa ndani inakuwaje kama anaweza akatukuta?
Baby, hata usiwaze, maana huyo kwanza simjui.
Achana.
Safi kabisa. Sawa hii. Yes. Wow. Binti yangu, karibu. Naona unapata maji kidogo. Malaika binti yangu, yaani katika siku ulizonifurahisha leo umejua kumfurahisha babako. Sasa basi, mimi nataka nikupe chaguo leo mwanangu. Yaani chagua kitu chochote unachokitaka, mimi nitakupatia mtoto wangu. Kwa furaha niliyokuwa nayo mimi leo, sijui naielezea vipi.
Baba, wewe unadhani kuna kitu gani nitakuwa nakihitaji zaidi yako?
Malaika binti yangu, mimi ni baba yako. Kwa nini unasema mimi ndio furaha yako wakati nipo kila siku? Nataka uchague kitu, yaani uchague kitu ambacho wewe kitakufurahisha katika maisha yako, tofauti na mimi kabisa.
Nimekuelewa baba, lakini sitakuomba leo.
Pia ni sawa, hakuna shida, pia ni sawa, lakini naomba uzingatie hilo.
Lakini baba hujaniambia unafurahi nini?
Unajua, mimi nilikuwa nawekeza sana fedha kwa ajili yako. Nimepoteza pesa nyingi sana kwa ajili yako, hasa ukizingatia maada ya shule. Sasa haya matokeo yaliyotoka ndio nilikuwa nayategemea kutoka kwako. Yaani umepata ufaulu wa juu sana, na hii ni moja ya furaha yangu mimi na matarajio yangu kutoka kwako. Kwa hiyo kupitia hili sasa, Nimeona nikupe zawadi yoyote unayoitaka binti yangu. Imekaaje?
Jamani baba, mimi nimekuelewa.
Enjoy. Mpatie maji. Malaika. Yes.
Baby, mimi nahisi umeenjoy sana leo.
Na sana. Nimeenjoy sana. Si unajua tena mimi ninavyokuelewa wewe. Yaani hapo nikiangalia huku na huku, yani naona kama wewe, yani ndo furaha yangu, ndo faraja yangu.
Kweli
Kweli baby.
hata mimi naona. Najua nilikuwa namuomba Mungu sana hiki kitu kitokee cha mimi kuwa na wewe. Hiki kitendo kimenifurahisha sana sana sana. Alafu sijaona mwanamke mzuri kama wewe. Kikweli unanivutia sana.
Kweli. Na mimi naomba sana Mungu tuendelee hivi hivi. Yaani sitaki kupoteza katika maisha yangu.
Usiniambie. Nakuamini sana.
Kweli baby.
Ya, sio hivyo tu. Wewe ni mwanamke ambaye unanipa faraja sana katika kipindi changu cha mawazo. Huwaga ndo mwanamke ambaye unanifariji na kunifanyia kila kitu ambacho kiko bora. Hivyo siamini macho yangu. Na mimi nitazidi kukupenda sana wewe mwanamke.
Nakuelewa baby. Sasa baby, nakuomba mimi niondoke maana muda naona umeenda. Isitoshe mimi leo nimeshinda kwako tu huku. Nataka nimwahi huyo mwanaume wangu.
Naomba uwe makini sana. Kuwa makini sana. Bado niko na wewe. Na sihitaji hapa jamaa aje kujua, maana mambo yataharibika, si unajua. Na kasura kako kwa upole kama mama yangu. Unanivutia sana. Ila usijisahau.
Siwezi kukusahau
Sio uende kule tena unisahau mimi huko.
baby. Basi tu wewe ngoja nimwahi boya wangu huko. Sijui nitamkuta kalala, sijui nitamkuta kakaa. Hawezi hata kujiongeza kunipikia chakula. Mwanaume mwenyewe hataki hata kujishughulisha.
Si unajua mimi ndo zaidi yake. Acha basi.
Yaani kwako. Okay, bye.
Basi poa, usijali. Tutaonana wakati mwingine, sio?
Ndeka.
Oh, niambie Pendo.
Safi vipi?
Safi za siku Pendo. Mbona huonekani?
Salama za siku. Mi nipo.
Hapa hapa kweli?
Nipo ndio.
Naona zidi kunawiri.
Naona unajizima data. Kwanza naomba unisikilize. Lile jambo uliloliona kule, naomba liishie kule kule. Najua we ni mwanaume. Huwezi kutoka pale na kuanza kulitangaza. Lakini mi nimekufuata. Na kuomba lile jambo uliloliona pale liishie pale pale.
Pendo, unafahamu fika kwamba mimi yote ambayo unamfanyia rafiki yangu mimi natambua. Unajua ni wanawake washenzi sana ambao wanaona wanatesa waume zao. Kwa nini nakuwa hivyo?
Mateso.
Wengi ninavyofahamu huwa wanamiliki waume zao kwa ajili ya mapenzi, mahaba, kuwahendo wameo. Sasa kwa nini unafanya hivyo vitu vya ajabu kama hivyo? Pendo, naomba nisikilize. Mimi inaniuma kama mwanamume zangu kumfanyia mambo ya ajabu kama yale. Iwaje unaniambia nikae kimya kwa ambao ndio yaona? Na kaje kimya Pendo? Inaniuma. Pendo, inaniuma. Iwaje uchukue magonjwa kwa watu wa pembeni uje kumletea mumeo? Hivi inauma kiasi gani? Imagine kama ndio yeye anafanya hivyo, Ungefikiriaje? Ungejifikiriaje Pendo? Alafu unaniambia Ndeka, uliona getini basi ache getini. Why?
Bwana, usijizime data. Mbona unakuwa kama mwanamke wewe? Wewe ni mwanaume, najua unakaba. Kwa hiyo sasa kausha, yani ulioyaona kule kausha.
Okay, sawa. Unataka nikae kimya mimi, si ndio? Mimi na wadhifa hapa mtaani. Hakuna sio nifahamu. Mimi na pesa. Afu pia naheshimika hapa mtaani. Unataka nikae kimya. Malipo yangu vipi?
Malipo? Malipo gani? Hivi wewe Ndeka unajielewa kweli? Yaani unashindwa kukaba kitu tu kidogo tu, yani unashindwa kukaa nacho mpaka uombe malipo. He? Kwani hiyo nayo ni biashara? Malipo kwani unataka nikulipe shilingi ngapi?
Nilitaka hapo tu. Mimi sihitaji pesa. Kama ni pesa namiliki Pendo. Nahitaji mwili wako tu, si vinginevyo. Namaanisha nakuhitaji wewe.
Unihitaji mimi?
Kama uhitaji, acha mimi niondoke. Naona unanizuia. Sasa hutaki kunilipa? Niache, niruhusu niondoke.
Basi sawa.
Upo tayari?